Kwenye taarifa nyingine ambayo tunaipa kipaumbele ni kwamba taasisi tatu zimependekeza watu wanne watakaojiunga na jopo la uteuzi wa kuwatafuta makamishna wapya katika tume ya uchaguzi na mipaka humu nchini IEBC. Aidha, tume ya huduma za umma na ile ya huduma za bunge zingali kubainika wamewateua kina nani, huku muungano wa Azimio ukishikilia kuwa hautajiunga na shughuli ya kujaza nafasi za makamishna wapya wa IEBC. Sam Gituku anaarifu.
Kamati ya vyama vya kisiasa tayari imemteua mwenyekiti wake James Misati kuiwakilisha katika jopo la uteuzi wa makamishna wa IEBC. Chama cha mawakili LSK kikimteua wakili Benson Ngugi Njeri. Baraza la makundi ya kidini nchini RCK limewateua wawakilishi wawili, mmoja Muislamu na mwingine Mkristo. Wawili hao wakiwa Kasisi Nelson Makanda wa muungano wa EAK na Fatuma Saman kutoka kundi la viongozi wa Kiislamu la NAMLEF. Tume ya utumishi wa umma inatarajiwa kumteua mwakilishi mmoja. Tume ya huduma za bunge nayo inatarajiwa kuwateua wawakilishi wawili wakitarajiwa kuteuliwa na makundi mawili ya kisiasa bungeni. Hata hivyo, muungano wa Azimio ungali unasisitiza kuwa hautajiunga na mchakato huo.
The Kenya Kwanza regime is hell-bent on proceeding to unilaterally and single-handedly reconstitute the Independent Electoral and Boundaries Commission. This comes against the backdrop of the earlier illegal forcing out of four commissioners who disagreed with Mr. Wafula Chebukati over the presidential election results. A biased and partisan IEBC is being put in place.
Kwa mujibu wa sheria, taasisi hizo tano zinafaa kuwapendekeza wawakilishi wao kwa muda wa siku 7 tangu nafasi za IEBC kutangazwa na Rais Jumanne. Kumaanisha kufikia Jumanne wiki ijayo, lazima wote wawe wamewasilisha majina wawakilishi wao kwa Rais William Ruto, kisha atawateua wanajopo kwa kuchapisha katika gazeti la serikali. Watakapoapishwa, saba hao watahitajika kumchagua mwenyekiti wao, naibu mwenyekiti, kisha wajiandae kutangaza yanayohitajika katika kujaza nafasi zilizo wazi katika tume ya IEBC. Kufikia siku ya 7 tangu kuapishwa, jopo hilo litachapisha maelezo hayo. Wakenya waliohitimu watatarajiwa kutuma maombi ya kazi na watakaohitimu vigezo wataalikwa kwa mahojiano. Jopo hilo linatarajiwa kuwachagua Wakenya bora kuwa makamishna, sheria ikihitaji wanajopo kupendekeza watu wawili kwa nafasi ya mwenyekiti na watu 8 kwa nafasi za makamishna. Katika tangazo lake, Rais Ruto alitangaza nafasi ya mwenyekiti na makamishna 5 kuwa wazi. Kwa sasa kamishna aliyesimamishwa kazi Irene Masit angali anasubiri hatima yake kubainika. Ikiwa ataondolewa afisini, huenda rais akahitajika kuanzisha mchakato mwingine wa kumsaka kamishna mwingine. Sam Gituku, runinga ya Citizen.